Halo, habari. Leo nataka nielezee kwa nini mara nyingi sana nembo ya nyoka na fimbo zimekuwa zikitumika sana kama ishara au logo ya tiba, hasa kwenye mahospitali, kwenye dawa, lakini pia kwenye vyuo vya kitabibu. Watu wengi wamekuwa wakiwa na theory tofauti tofauti, lakini kwa mujibu wa ripoti wa WHO, tutarudi miaka ya nyuma kidogo, ambapo tutaenda mpaka nchini Ugiriki. Kulikuwa na watu watatu au miungu watatu au watu walikuwa wanaheshimika sana kama miungu. Wa kwanza alikuwa anaitwa Zeus, kuna Hades, lakini pia kuna Asclepius, ambao hawa walikuwa ni watu mashuhuri sana huko zamani. Tukianza na Zeus, huyu alikuwa ni mfalme wa miungu au mtu ambaye alikuwa anaheshimika zaidi na miungu wote, alikuwa na power kuliko wote. Lakini kulikuwa kuna Hades, huyu ni miungu wa kuzimu, huyu alikuwa na control masuala ya vifo. Yeye matamanio yake alikuwa ni kuona watu wakifa. Sasa Asclepius yeye alikuwa ni mungu wa matibabu ambaye sasa yeye ndo chanzo cha matumizi ya ishara ya nyoka na fimbo, kwa sababu alikuwa anatumia zaidi nyoka na fimbo katika shughuli zake za matibabu. Aliweza kuokoa watu wengi sana waliokufa na kuwakufua, lakini pia aliweza kuwatibu watu wengi na kupona. Kwa kukawa na uhaba sana wa vifo. Kwa hiyo huyu mungu Hades ikabidi aende kushtaki kwa Zeus kwamba sasa kule kuna uhaba wa vifo na chanzo cha kuzuia vifo ni huyu mungu wa uponyaji ambaye ni Asclepius yeye. Kwa hiyo ikabidi sasa Zeus achukue hatua za kumuonya Asclepius ili aache kuponya watu na kusababisha uhaba wa vifo. Kwa hiyo alichokifanya mungu Zeus alituma radi na kumuua huyu bwana Asclepius ili aweze kufa na vifo vikaendelea au vikarejea kama ilivyo kawaida. Kwa hiyo hapo ndo chimbuko hasa la matumizi ya ishara au alama ya nyoka pamoja na fimbo. Lakini tukirudi kwenye maandiko matakatifu tutaona kwamba wana wa Israeli kumkejeli Mungu au walimuudhi Mungu, au Mungu akawapa adhabu kali ya kuwa waking'atwa na nyoka, wakigongwa na nyoka wanapoteza maisha. Kwa hiyo ikabidi wamlilie Musa awapatie uponyaji. Kwa hiyo ndipo Musa alipomlilia Mungu akaelekezwa achukue fimbo yake aichomeke mlimani ili yeyote atakayeng'atwa na nyoka aitazame ile fimbo aweze kupata uponyaji. Kwa hapa napo akawa na muunganiko wa matumizi kati ya nyoka na fimbo kwenye ishara zima ya matibabu au uponyaji. Lakini teoria ya mwisho ni kwamba nyoka ndo kiumbe pekee ambaye huwa uvua gamba lake na kutoka upya na kuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo unapoenda katika mahospitali au katika dawa, maana yake ni kwamba unapoingia katika geti la hospitalini utakutana na ishara ya nyoka pamoja na fimbo, kuwa utakapoingia ukiwa unaumwa hutatoka kama ulivyoingia, maana yake utatoka na gamba jipya ukiwa umepata uponyaji. Kwa hizo ndo theory nyuma ya pazia na kwa nini hasa ishara au nyoka na fimbo zimekuwa zikitumika sana kama ishara ya matibabu. Asante, karibu sana katika makala zetu za Afya Series ujifunze zaidi kuhusiana na afya na mifumo mbalimbali ya mwili wa binadamu, changamoto za magonjwa mbalimbali na tiba zake sahihi. Karibu na Mungu akubariki.